Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na taarifa tulionayo hivi sasa inatoka klabu ya Simba. Tunafahamu kwamba Simba ambao ndio wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa inakwenda kucheza dhidi ya Orlando Pirates kwenye mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika yani CAF Aprili 17 uwanja wa Benjamin Mkapa. Marudio ya mechi hiyo itachezwa Aprili 24 nchini Afrika Kusini. Ni mechi ya mtoano ambayo Simba inaanzia nyumbani, hivyo inatakiwa kumaliza mechi hiyo mapema. Sasa ukiachilia mbali masuala hayo ya kujiandaa na maandalizi ya mchezo huo, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba raia wa Ghana Bernard Morrison sasa ni rasmi kwamba hawezi kwenda nchini Afrika Kusini kutokana na kufungiwa kuingia ndani ya nchi hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa klabu hiyo Barbara Gonzalez amethibitisha hilo rasmi kuwa jitihada zilizofanyika za kumwombea kibali cha kuingia nchini Afrika Kusini zimegonga mwamba. Ni mnukuu kile ambacho amekisema CEO Barbara. Tuliwasiliana na watu wa mamlaka ya uhamiaji Afrika Kusini kuomba kupata ruhusa ya kuingia na Morrison. Walitueleza sheria zao, mtu akivunja hawezi kupata tena nafasi ya kuingia. Wametuambia kutokana na kosa lake mamlaka haipo tayari kumruhusu kutokana na sheria zilivyo. Hivyo ni rasmi sasa Morrison hataenda Afrika Kusini. Tutamjulisha kocha ili afahamu hilo na kuona jinsi ya kujipanga kwa mechi ya ugenini bila ya Morrison. Klabu ya Simba inatarajiwa kucheza na Orlando Pirates ya Afrika Kusini katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mnamo Aprili 17 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kama ambavyo nilikuambia awali, mchezo wa marudiano unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Orlando uliopo jijini Johannesburg, Afrika Kusini mnamo Aprili 24 mwaka huu. Lakini ukiachilia hayo, wachambuzi wanasema kwamba kwenye mechi dhidi ya Orlando Pirates, mchezo wa kwanza ambao utachezwa Benjamin Mkapa, benchi la ufundi la Simba linatakiwa kumwambia kuwa Morrison asiwe mfungaji kwenye mechi hiyo, bali ni mtoa pasi za mwisho tu na si vinginevyo. Akipewa kazi hiyo, kwa sababu anafuatwa na mabeki wengi, inaweza kuwa nafuu na mastraika wa Simba na wengine wakijazana golini kuweka mipira ndani ya wavu. Morrison si mwoga wa kulitafuta box, hivyo anatakiwa awe anawavuta na yeye anatoa pasi ambazo zitawakuta wenzake wako kwenye eneo sahihi kwenye mapana ya goli na kufunga mabao rahisi. Hii itawafanya kupata mabao mengi ambayo yatawaweka salama kuelekea kwenye mechi ya marudiano. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi baada ya kusikia taarifa hii ambayo inamuhusu Bernard Morrison? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.